Asalamu alaikum, hujambo? It's Furahi Day. Nazungumza nawe kutoka katika ardhi ya nyasi za uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Niko hapa kukuletea habari njema kutokea kwa kikosi cha wauaji wa Kusini Namungo Football Club ambao hapa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo unaofuata baina yao dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wao unakwenda kuchezwa kesho Februari 3 mwaka 2023 majira ya saa 1, saa 12 na nusu kwa saa za Afrika ya Mashariki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo huo nambari 173. Nikualike wewe mtazamaji wa Ayoma Media pamoja na yeyote ambaye anatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii uendelee kusalia nasi kutazama. Karibu ushuhudie kile kinachoendelea, hususan mazoezi haya ya kikosi hiki cha wauaji wa Kusini Namungo Football Club wanaojiandaa kwenda kuwakabili wananchi Dar es Salaam Young Africans. Utakumbuka kwamba mchezo wao wa mwisho walipokutana mara ya mwisho pale katika uwanja wa mkoani Lindi pale Ruangwa. Sasa leo ni safari nyingine ambayo wanaianza hapa kwenye maandalizi haya ambayo yanawapeleka kesho kwenda kuzitafuta alama tatu ambazo wanazihitaji kwa udi na uvumba. Watazipata kwa namna gani? Shuhudia hiki ambacho wanajiandaa. Mimi ninayekualika naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Karibu shuhudia kile ambacho kinaendelea cha wauaji wa Kusini Namungo Football Club, mazoezi yao chini ya mwalimu Dennis Kitambe pamoja na msaidizi wake Shadrack Nsajigwa Fuso Mwande Mbele na fyatu fyake, mlinzi wa zamani wa kulia wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania. Wanamjua huyo mlinzi kwelikweli, kapteni alikuwa anapiga usinga wa namna hii. Ukisikia Mwande Mbele na viatu vyake ujue ni Shadrack Nsajigwa. Yeye ni kocha msaidizi wa kikosi cha Wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Ana mamlaka hayo ya kukiongoza kikosi cha Namungo ambao kesho anakwenda kuumana dhidi ya waajiri wake wa zamani, timu aliyoitumikia kwa maisha yake, nahodha ambaye ni miongoni mwa manahodha wenye mafanikio katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Shadrack Nsajigwa. Kama ambavyo unashuhudia hivyo, kikosi hicho kikiongozwa na wachezaji akiwemo Frank Raymond Domayo Chumvi, yuko pale Salum Kihimbwa, Pius Charles Buswita, Emmanuel Asante pamoja na wachezaji wengine kama ambavyo unashuhudia hivyo. Nimemuona pia Lusajo yupo hapa. Naam, mazoezi ya walinda milango wa kikosi cha Namungo Football Club wakiongozwa na mlinda mlango wa zamani wa kikosi cha Young Africans Wekundu Msimbazi Simba, bila kusahau Azam Deogratias Munishi Dida, lakini pia vivyo hivyo mlinda mlango nambari 1 wa timu ya taifa ya Burundi Jonathan Nahimana, na yeye pia akiwa na jezi nambari 13 mgongoni. Huyo hapo mwenye soksi fulani za kijani kibichi, tunaita hivyo kijani kibichi. Lakini pia namna ambavyo unashuhudia na mazoezi hayo, mazoezi fulani hivi ya hapa na pale, ukiwa umeshika mpira hapo control za hapa na pale pale, sasa ndio ile control chumba na sebule inayozungumzwa na wachezaji wengi wa kabumbu, ndio hapo inabidi ionekane kama ubora upo au kweli control ni chumba na sebule. Ndio hivyo kama ambavyo unashuhudia namna hiyo. Jonathan Nahimana anampasia kipa kwa maana ya kocha, na yeye anairejesha, imemshinda. Anaanzisha nyingine kwa Deogratias Munishi Dida, na yeye anaanzisha tena, anapewa tena Munishi Dida, zamu yake kwa Jonathan Nahimana. Namna hiyo ni mazoezi ya kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mechi ambayo Young Africa wanaitumia pamoja na mechi nyingine kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kujiandaa kuelekea kwenye
Jamani.
Bwana Shadrack, mnamsikia kwa anauliza twende kwa makipa, twende zetu kule kwa makipa. Twende kwa hapa, wanataka kuanza mazoezi haya, twende kwa makipa. Oya, mimi nafungua hapa, sitaki kufungua baadaye. Ni chuti hapa.